Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tunakuletea kuhusiana na mzozo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na taarifa tulionayo hivi punde ni kwamba umati wa maofisa wa polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamekacha na kujiunga na kundi la waasi la M23 huku wakijisajili kwa ajili ya kupatiwa mafunzo ya kijeshi chini ya waasi hao. Reuters imeripoti jana kuwa askari hao waliovalia sare za kijeshi za rangi ya dark blue walionekana wakiimba na kupiga makofi katika mji wa Bukavu uliotekwa na M23 Jumamosi Februari 16, 2025. Kwa mujibu wa msemaji wa muungano wa waasi wa Alliance Fleuve Congo AFC M23 Lawrence Kanyuka, takriban maofisa wa polisi 1,800 wamejisalimisha huku wakijisajili kwa ajili ya kupatiwa mafunzo na wengine 500 wakifanya hivyo siku moja baadaye. Askari hao wanajiandaa kwa ajili ya kupatiwa mafunzo chini ya mamlaka ya waasi hao wa M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda, japo Rais Paul Kagame amekuwa akikanusha madai hayo. Pia M23 hawaonyeshi dalili za kukata tamaa kusonga mbele, badala yake wanaonyesha nia yao ya kubaki na kutawala eneo hilo la mashariki mwa DRC. Waasi wa M23 walivamia mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Bukavu wiki moja iliyopita na kuibua uporaji wa machafuko wakati vikosi vya FARDC vikijiondoa katika mji huo. Kutekwa kwa maeneo makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na rasilimali muhimu za madini na waasi wa M23 kumeongeza hofu ya vita kubwa zaidi na kusababisha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoa tamko kuwa linawataka waasi hao wasitishe mapigano. Hata hivyo, hakuna dalili kwamba mwito huo utazingatiwa huko Bukavu. Maofisa wa polisi waliokusanyika wakiwa wamevaa sare mpya na bareti nyeusi waliambiwa kuwa wataondoka kwa mafunzo ya siku chache kisha kurejea kuisaidia M23. Na nukuu, "Mrejee kwetu mkiwa na afya njema ili kwa pamoja tuendelee kukomboa nchi yetu," alisema kamanda wa polisi Jackson Kamba alipohudumia askari hao. Hata hivyo, serikali ya DRC haikutoa majibu mara moja kuhusiana na ombi la majibu kuhusiana na askari hao kuchepukia upande wa pili. Wakazi kadhaa walionyesha hofu kuhusu uamuzi huo wa askari polisi kusalimu amri na kujiunga na wapiganaji hao wa M23. Japo baadhi ya shughuli zimeanza kurejea, ila kuwasili kwa M23 huko Bukavu kumelemaza maisha ya eneo lote. Ingawa shughuli fulani zinaanza tena kwa namna tofauti, hatuwezi kushangilia chochote kilichofanywa kwa nguvu, alisema mkazi wa Bukavu Joshua Khayeye alipozungumza na shirika la habari la Reuters. Vikosi vya jeshi la ulinzi la FARDC viko katika wakati mgumu kwenye uwanja wa mapambano, hususan katika mji wa Minembwe ulioko eneo la mlimani mwa jimbo la Kivu Kusini, na uwanja wake wa ndege uliangukia mikononi mwa waasi hao wa M23 Ijumaa iliyopita. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya jeshi la nchi hiyo na Umoja wa Mataifa, siku chache kabla kiongozi wa waasi Kanali Makanika aliuawa katika shambulizi la ndege isiyo na rubani, yani droni, iliyorushwa na FARDC. Wakuu wa vikosi vya ulinzi vya mataifa ya Afrika Mashariki nao wanatajwa kuwa walikutana jijini Nairobi nchini Kenya Ijumaa ya Februari 21 mwaka huu kujadili kuhusu mwafaka wa mgogoro huo. Ripoti ya ndani ya mkutano huo iliyopokelewa na Reuters ilionyesha kuwa kundi hilo lilisema kuwa halina picha halisi ya wazi ya hali ilivyo mashariki mwa DRC. Hata hivyo, wakuu hao wa vikosi vya kijeshi walipendekeza kufanyika kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande zote mbili za mzozo huo, kulingana na ripoti hiyo iliyonukuliwa na shirika la habari la Reuters. Pia serikali ya Rais Felix Tshisekedi nayo imetia ngumu huku ikikataa kufanya mazungumzo na uongozi wa waasi hao. Kundi la M23 linaloundwa na idadi kubwa ya jamii ya Watusi linatuhumiwa kufanya hivyo kwa sababu ya kutaka kutoa maeneo yenye rasilimali za madini ikiwemo dhahabu na coltan yaliyopo mashariki mwa nchi hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.